Hivi tunawezaje kuishi bila kulipa kodi? Haiwezekani. Hata kwenye hiyo miamala ya simu nataka niwathibitishie, wabunge ndo tunakatwa zaidi kuliko mtu wa kawaida. Mimi tangu asubuhi mpaka saa hizi kwenye simu yangu hii hapa na ushahidi, nimeshatuma M-Pesa kwa watu 10, wamefiwa, wanaumwa. Kwa hiyo maana yake makato yangu leo ni mara 10 ya mtu wa kawaida ambaye ametuma mara moja. Lakini tunafanya hivyo hivi, nchi itakuwa yetu alafu tusilipe kodi? Alafu tuelewane hapa, sisi wabunge tumetunga sheria ya kutoza kodi kwenye miamala, sio kiwango. Kiwango haipangi mbunge. Mnatulaumu nini? Mbona pale mwanzo hata kabla ya hii sheria bado makato yalikuwepo kwenye simu? Kiwango anapanga waziri, wanatengeneza kanuni. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais akasema hili litazamwe, nina uhakika kwamba zitapungua. Lakini tusilaumiwe, sisi tumetunga sheria, hatukuweka kiwango kwamba kateni shilingi kadhaa. Sio kazi ya bunge. Ndugu zangu wa Tanzania, tujifundishe kulipa kodi. Kodi hizi zinasaidia, ndio zinanunua ambulance. Sasa hivi ndio hela zake zinatengeneza barabara. Sasa tuna mjomba nani wa kutupa hela bure? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaona fahari kabisa kwamba ukituma pesa kwenda kwa mtu fulani makato shilingi 6,000 zote inachukua kampuni ya simu, tulikuwa tunaona sawa. Sasa hivi kinachukuliwa kiwango kidogo kuja kwetu ndio tuone nongwa. Na kama kikubwa tujadili, mjadala uwe hapo kwamba jamani tozo ni kubwa, kwa hiyo waziri punguza. Lakini sio lilaumiwe bunge kwa kutunga sheria ya miamala, hapana. Sisi tumefanya wajibu wetu kulingana na hoja iliyoletwa bungeni. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nikiwa kama mwanasiasa mmoja wa wanasiasa wenye nguvu kwenye nchi hii, wabunge wa zamani, watu tafu, nyote mnanijua, mjumbe wa neki wa chama kinachoongoza kwa miaka 15, si mtu mdogo. Niyaweke sawa haya mambo. Sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Rais huyu ameonyesha upendo kwa watu wake. Hatuwezi kuwa wabunge tukamwacha rais akasimama peke yake, haiwezekani. Yaani hata mtu kupelekwa mahakamani alaumiwe rais. Rais hafanyi kazi hiyo, yeye sio DPP. Yeye sio mpelelezi. Na huwezi ukawa kwenye chama cha siasa alafu ukategemea ndo ngao kwamba hata ukimgonga mtu barabarani unasema mimi niko Chadema au mimi niko CCM. Sasa kwa CCM kwa Chadema ndo ukiuke sheria za nchi, haiwezekani. Hakuna nchi ya namna hiyo duniani. Kwa hiyo vyama vya siasa tusichukue kama vichaka vya kujificha.